Ferdinand.
Ferdinand.
Yes.
Simama hapa Ferdinand. Ferdinand. Simama hapa. Nianze na huyu Ferdinand eh? Nianze naye. Nianze naye. Nianze naye. Hebu sema pro. Hebu sema pro. Hebu sema pro. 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 Ah. Niangalie mimi, usiangalie wale. Wala watakupigia kelele. Lakini mimi Ferdinand, wewe mtoto wangapi?
Wa mwisho.
Wa mwisho kwa mama yako?
Ndio.
Ah, mko wangapi?
Kwa baba tupo wanne, kwa mama tupo watano.
Kwa hiyo kwa baba yako ni wa mwisho.
Wa mwisho.
Lakini kwa mama hii lugha ya sasa hivi, maana ilikuwa hakuna zamani, ilikuwa hiyo hakuna. Ya sasa hivi ni wa mwisho kwa mama, wa mwisho pia kwa
Ni wa mwisho. Mama.
hivi unamuelewa eh? Wa mwisho kote kote. Wa mwisho kwa baba. Kwa nini? I don't know. Kwa nini anaweka namna hiyo? Lakini kaka, mimi nataka nikuombee.
Sawa.
Nasikia rohoni sauti ya Mungu ikiniambia nikuombee kwa sababu pale kwenu kwa mama yako kuna chungu kilifukiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwani unajua wewe?
Sijui.
Hujui?
Sijui.
Hujui chochote kilichofukiwa?
Sijui chochote.
Hujui chochote mama yako alienda kufukia nyumbani?
Sijui.
Kwenu ni wapi?
Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Uko tayari tumpigie mama yako?
Ndio.
Okay. Sasa sikilize kwanza. Kuna vitu vya kichawi mama yako ameviweka wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Na viko.
Ndio.
Na alipokuwa anaviweka, sio anaviweka kwa ajili ya kuua watu.
Ndio.
Anaweka kwa ajili ya kukinga.
Ndio.
Anateseka yule mwanamke.
Ndio.
Anateseka sana, anateseka sana. Na kuna msiba, kuna misiba ambayo inatokea kwenu sana.
Ndio.
Misiba inatokea kwenu sana.
Ndio. Sana.
Huyo mama yako kafiwa.
Ndio.
Kafiwa na mtoto wake wa kiume.
Ndio.
Yeah?
Ndio.
Mtoto wa kiume ndiye alifariki.
Ndio.
Alifariki lini?
Alifariki mwaka huu mwezi wa 3.
Mwaka huu mwezi wa 3. Na sasa hivi wale mizimu ambao wako kwenye kaburi la kaka yako, namuona kuna mtu, namuona kuna naonyeshwa nyati.
Ndio. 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 Ndio.
Nyati ni mnyama mkubwa sana. Naona anapita hapa. Wakati naonyeshwa, naona roho ya kimizimu ikipita kwenye inatembea na hiyo kichwa cha nyati. Wakati namwangalia, kuna mtu zamani sana aliwahi kuuawa na mnyama.
Ndio.
Lakini wewe huwezi kujua.
Sijui.
Huwezi kujua. Sasa tutampigia mama yako, yeye atatuthibitishia mambo yote. Wakati naangalia kwenye msiba, mlipokuwa mnalia kwenye msiba, nikaona baada ya mwezi kuna shida ikaanza kwako pia.
Ndio. Ndio.
Na naona kuna roho inakuja inakuita, wanasema na wewe njoo, na wewe njoo.
Ndio.
Na wewe unahitajika makaburini.
Saidia.
Yaani na wewe kuna roho ya mauti tayari iko juu yako mpaka sasa. Roho ya mauti.
Saidia.
Eh?
Saidia.
Sasa niambie ule ukweli. Wewe ndio ulienda kwa mganga au mama yako alikupeleka?
Mama alinipeleka kwa mganga.
Alikupeleka wapi? Kwa mganga.
Ndio.
Lini?
Nimezunguka karibia waganga watatu.
Kama watatu hivi ambao unawakumbuka.
Ndio. Ndio.
Aha.
Nilikuwa najihangaikia afya yangu, maana nimeugua kwa muda mrefu sana.
Nani ulikuwa unamhangaikia nani?
Mimi na
Na huyo kaka yako, huyo marehemu.
hapana.
Huyo marehemu hamjamhangaikia. Yeye amefariki kwa ugonjwa gani?
Hatujajua, maana alikuwa anasema ana TB.
Ana TB.
Ndio.
Na wewe
Mimi nasumbuliwa na moyo.
moyo umekaaje?
Ndio. Unatoa maumivu afu muda mwingine unaenda kasi sana.
Unaenda kasi.
Ndio.
Unakwenda unakufa. Hii ni nini unayo shingoni?
Hii nilifungiwa.
Hirizi. Hirizi ya kiganga. Mganga ndiye amekuwekea hii.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Aha, amekwambiaje?
Alinivalisha, alisema nitapona.
Amekufunga usife.
Ndio.
Sasa ndiye amekufunga kwa sababu hapa ni moyo, moyo wako unaning'inia, ndio hii hapa kinani hichi. Na hichi kiti hapa kuna nda wameweka.
Nisaidie.
Ndio.
Sasa ndani hapa ambapo wameziriba kuna kitu kiko ndani ambacho ndio kinafanya mapigo yaongezeke zaidi. Na tangu umeenda ndio inaongezeka kwa mbaya.
Ndio.
Nani anasema nianze naye hapa alafu tutatue hapa hapa?
Anza naye hapa baba.
Nani anasema tutatue?
Tutatue.
Nani anasema tatua, tatua?
Tatua, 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 tatua nabii.
Hebu piga kelele sema tatua. Hey, hebu njoo, wamekuwekea hiyo kengele. Sehemu nyingine ambayo wamekuwekea ni wapi? Ni hii tu. Eh?
Ndio.
Hawajakuwekea pengine?
Kuna siku nimeenda kwenye tambiko wakanivalisha hivi.
Iko wapi? Toa. Sasa tunaposema nenda kafichue, mwingine anasema sasa nenda fichua ya nini? Hizi ndio yani tunatoa sababu wanakuja, tunaona hizi vitu vinaletwa.
Msaidie nabii.
Maana vimefunga funga. Sasa angalia hii. Walikuvalisha kwenye nini? Eh?
Mkono.
Kwenye mkono wako.
Ndio.
Sasa mbona umetoa? Haina shida.
Nimetoa, haina shida, maana nilikuwa nasema ni nani mizimu ya kwa baba ilikuwa inanisumbua, ndio maana tukaenda tukaganga.
Wamekuwekea ili mizimu isikusumbue.
Ndio.
Kwa hiyo inazuia mizimu isikusumbue.
Sijajua sasa, maana mimi ni mpambe.
Ulitoa shilingi ngapi?
Sijatoa hela.
Ulitoa nini?
Sijatoa kitu chochote.
Hii ni msingozi ya mnyama hii.
Ndio, ndugu zangu walichanga.
Sasa ndio, yaani hela iliyotumika, gharama ya matibabu yako ilikuwa shilingi ngapi?
Nilitolewa mbuzi mdogo kwa gharama kama 20,000
Aha.
alafu na hela ya pombe.
Pombe.
Ndio.
Angalia vifungo ambavyo unawekewa. Hii hapa ni ngozi ambayo ilikunjwa ikiwa mbichi, yaani wamechinja alafu wakatengeneza saa hiyo hiyo wakamwekea. Nafikiri hii hapa, lakini hichi hapa kingine, hebu unaweza kutoa hiyo?
Ndio.
Inafunguliwa, unasema kufungua, mfungulie, mfungulie hiyo, fungua ili mimi nimrudishie, nimwekee moyo mpya leo. Wangapi anasema mwekee moyo mpya? Hebu sema fichua, fichua, fichua. Hebu sema fichua, fichua, fichua. Sasa angalia, unaenda kuaminishwa hii. Yaani ya kwamba sasa wewe umefungwa vizuri, shetani hakuwezi tena na nini, wanakuwekea vitu ya uongo, alafu unabaki namna hiyo. Fungua kabisa. Ya, safi sana. Sawa kabisa. Vilete. Unaona sasa hii hapa ndio alikuwa amewekwa kwa ajili ya mapigo ya moyo. Hii hapa. Wewe ni msomi kidogo, umeenda darasa.
Nimesha form
Form 4 at least. Sasa angalia mtoto wa form 4 anafungiwa hii. Anarudishwa porini kwa mababu waliokufa. Lakini hali inazidi kuwa mbaya.
Saidie.
Okay, hivi hapa. Maana madhabahu ndio inatakasa kila kitu. Huyu kijana leo namwombea na huo uchawi ambao walimrushia kwa ajili ya kuua watoto wa yule mama, lakini pia huu uchawi ambao wamekuja kuweka juu ya uchawi mwingine, leo natangaza ni mwisho kabisa. Leo natangaza ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Hebu sema mwisho. Niangalie, niangalie mimi. Niangalie. Naomba na ile maji ya birika, niangalie. Nafikiri ulitizama hii. Hata ambao unaniangalia kupitia KOG, wewe ambao unatizama kupitia KOG TV, unaona vile ambavyo shetani anajidhihirisha pia kwenye miili ya watu. Sio habari tena ya yaani unawekewa. Sasa kama unaweza ukawekewa, je pale mlangoni? Kama unaweza ukawekewa, je pale kitandani? Je pale shambani?
Unawekewa.
Ndio hii hapa amebebeshwa shingoni, mkononi. Kwa hiyo unapofundishwa uwe makini sana. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Hebu sema nakataa nguvu za giza.
Nakataa nguvu za giza.
Sema nateketeza nguvu za mapepo, nguvu za majini, mizimu.
Nateketeza nguvu za mapepo, nguvu za majini. Mizimu.
Teketea!
Teketea.
Teketea!
Teketea.
Teketea!
Teketea.
Teketea!
Teketea.
Teketea!
Teketea.
Teketea!
Inatoka hapa. Kuna kitu inatoka hii hapa. Hii hapa. Funguka. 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 Funguka kwenye moyo. Nafungua moyo wake, nafungua, nafungua. Funguka. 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 Huyo jini ambao alikufavalisha kwa kukufukiza, kwa kupeleka kaburini, oh, kwa kufanyiwa chochote, leo namalizana nao hapa. Funguka, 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 funguka. Na kunyang'anya huko kwenye mauti, na kunyang'anya, na kunyang'anya, na kunyang'anya, na kunyang'anya. Funguka, funguka. Natoa roho yake huko, narudisha roho yake huko, huko makaburini, namtoa huko alikomweka kaka yake, namtoa, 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 namtoa. Toka, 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 toka. Huyu tangu leo ni hekalu la Roho wa Mungu, na Roho wa Bwana ataanza kuoperate maisha yake. Huyu kuanzia leo hamtakuwa na mahusiano naye ya kimizimu, iko madawa, network mbalimbali mlizomwekea. Naondoa, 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 naondoa. Ondoka! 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 Agano ulilowekewa na mama yako, agano la kiganga, waganga watatu, waganga saba, waganga 13. Navunja! Vunjika! Vunjika! Leta ile maji ya birika. Sakarabush. Kuanzia leo ninamkomboa. Fungua mdomo. Meza ya maji. Fungua tena. Meza ya maji. Ruka juu. Ruka juu. Ruka juu. Ruka juu. Huo moyo ambao walikuwa wanataka wautoe na useti vizuri kuanzia leo. Na karabati moyo wako vizuri. Hautapata shida tena kwa damu ya Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi tayari. Mpe Bwana makofi tayari, kijana moyo umekaa sawa. Hebu piga push up, push up, push up. Push up. Aha, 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 aha. Bas, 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 bas. Unanisikiliza? Kuanzia leo moyo wako utabaki na mapigo ya kawaida, hautapata shida yoyote tena, utakuwa ukiendelea vizuri kuanzia leo hii, kwa sababu walitaka kukuua.
Amen.
Na watu wangapi wamefariki? Mbona naona makaburi mengi?
Wapo wengi.
Hebu sataja.
Yupo mjomba, yupo bibi, yupo shangazi, yupo mama mdogo.
Nani aliwahi kufariki kwa HIV?
Kwa HIV sijajua atakuwa sijui ni shangazi.
Nani alifariki kwa HIV?
Sijajua maana sijawahi kuambiwa.
Hujawahi kuambiwa.
Ndio.
Amepona. Kimbia mpaka pale urudi hapa. Na hiyo kichwa yako ikae sawa. Njoo. Simama, una mtoto?
Ndio.
Watoto ngapi?
Na mtoto mmoja.
Mmoja.
Ndio.
Mke wako yuko hapa?
Hapana, nimemwacha nyumbani.
Ah.
Ndio.
Kwanzia leo umepona sasa.
Nashukuru Mungu.
Eh? Yaani umeshapona kabisa kabisa.
Namshukuru Mungu. Ndio.
Kwa sababu utaenda kufanya shughuli zako, hakuna shida tena. Ah, huyu akisikii bwana nielewe.
Nashukuru.
Amepona, amepona mazima. Amepona mazima kabisa.
Amen.
Amepona kabisa.
Amepona.
Unafanya kazi gani?
Sina kazi yoyote kwa sasa.
Una kazi yoyote?
Ndio.
Utaenda kupata kazi.
Asante, nashukuru.
Utaenda kupata kazi. Utaenda kupata kazi.
Nashukuru.
Kuna kazi ambayo itaanza kujitokeza haraka sana kama ya bucha.
Ndio. Ndio.
Bucha.
Ndio.
Ingia hapo, endelea hapo, alafu hapo kuna Mungu atakuja atakunyonyoa moja kwa moja.
Sawa.
Hujawahi kuuza bucha?
Sijawahi.
Hujawahi. Kuna kitu kitatokea pale haraka haraka.
Ndio. Sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Basi ubarikiwe sana kwa sababu kila kitu kiko sawa. Nenda. Mpigie, unaweza kumpigia mama tumsaidie? Mama yako unaweza kumpigia? Huyu sio mama yako? Oh, mama mkwe amemuoa mtoto wako. Yesu alikuwa anamuua mkwe. Mama yako aenda kanisani? Eh?
Anaenda.
Sasa anaenda kanisani, mbona amepeleka kwa mganga watatu?
Ili kumsaidia si
Oh my God. Na kanisani alikuwa hawezi kusaidia.
ndio maana.
Eh?
Sema imani ni ndogo.
Imani bado ndogo. Basi usimpige, usimsumbue. Eh? Yuko cha ni pastor mzee wa kanisa pale. Hana shida. Halo, nani yuko hapa?